KASACO TV, we make it happen.
Ya bwana, ndugu mtazamaji wa KASACO TV, nimekwambia tunaishi na mabosi wetu kwa siku ya leo. So pia vile tumekutana na bosi Juma Mboto, so tutaenda kuongea naye moja mbili tatu kwa sababu ipo maeneo ya location pamoja na wasanii wake. Tutaenda kupiga naye story moja mbili tatu kuhusiana na issue yake nzima na mpaka siku ya leo ameonekanaje kwenye location. Shikamoo boss.
Maraba.
Salama upo?
Ya, usalama upo.
Naona kama umekaa kinyonge afu mwisho wa siku tena unatumia kinywaji fulani baridi.
Amna, sipo kinyonge tena, nipo mwenye furaha sana sana tule ya.
Okay. Ya, tuseme kwamba hapa upo location na pia unaweza kuambia mashabiki neno gani na pia vile vile vitu gani ambavyo uliona changamoto na pia vya utofauti kwa siku ya leo.
Da, kuna vingi nimeviona kufuatia location ya leo, kwa sababu kulikuwepo teke ambazo tulikuwa tumepangilia zimefanyika kwa nguvu za Mungu ya bila hivyo hazingefanikiwa, kwa sababu unajua ni siku ya ni Jumamosi samedi ndo siku la posho ya unajua kuna watu wengi wanakuja hapa
Okay. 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 Kwa Teddy.
kwa Teddy, wanakuja kunani kuchukua wenye masoda, kwenye juisi, kwenye pombe.
Okay.
Kwa hiyo waliingilia teke ambazo walikuwa na shuti, ikawa ni hivyo, lakini niseme tu imeendeka vizuri na nimefurahia, lakini kinyonge ndo hicho, kwa sababu kuliingia watu ambao walikuwa hawapangiliwi kuingia kwenye shooting ya ndo hivyo.
Okay. Yaani ulikutana na watu ambao wamekuja kuvuruga issue nzima.
Walivuruga wengi yeah.
Wengi walikuwa wangapi?
Naweza nikafikiria kama watatu wanne hivi.
Okay. Na ukiona mtu amekutumia, yani tuseme kwamba ukiona kati ya mmoja wao na wakakwambia kwamba leo tufanya kazi kwa sababu leo kulikuwa kuvuruga afu tena pia tumekutana na changamoto. Wewe kile kitu ulikuwa unakichukuliaje na pia leo umeona nini sasa?
Na leo kweli niseme mimi kama bosi nimejifunza vingi, kwa sababu nimekuja kujionea mwenyewe.
Okay. Okay.
Mimi niseme kwa sababu hii sio video ya kwanza kuparticipate. Kwa sababu nimeshaingia kwenye location nyingi, ile ngoma ya Wizkid na French.
Okay. Okay.
Nilivyorudi siku ile, haki ya Mungu, yani miguu ilivimba.
Ulikuja ukachoka. Okay.
Nilifika pale nikaa nimekaa napumua. Yani he. Tena nilivyokuja kujionea hapa nikasema sio issue kidogo. Ya, yani nilishuhudia mwenyewe na nikasema eti sio issue kidogo, lakini niwape pole wasanii wetu kwa sababu wanafanya vitu ambavyo wanajituma. Kwanza niseme kwanza wanajituma, na kwa kujituma kwao na sisi ndio maana sisi tunapata nguvu kwa kujituma, na sisi kama mabosi.
Okay. Okay.
Ya, naweza nikasema kwa hilo kwa ufupi ya.
Ya, na watu wengi pia walishangaa kuona mabosi kama mabosi imekutana wa wasanii tofauti tofauti. Na pia hiyo idea nani aliitoa kati ya mabosi wote wanne kama tulivyowaona kwenye exclusive?
So naweza nikasema bosi ambaye alitoa hii idea ni Kashindi Sangani Baba Feza Chile ya Wazee White Classic, kama bosi wa KASACO TV ndo aliyetoa hiyo idea, akatupigia simu tukawa tumekubaliana wote, yani wote tulirizia kwa idea hiyo kabisa.
Okay. Okay.
Ya, tulirizia kabisa, yani bila nini na nini, kwa sababu tunajua wote tunaishi kule, tunajua maisha ya kule.
Mlirizia. Bila ngo, yani bila chochote.
Tukapigia wasanii, unajua wasanii ni wetu sisi.
Okay. Okay.
Kama mimi bosi wa After Brand, wasanii ni wa kwangu mimi.
Okay.
Nikimwambia msanii, nile kumwambia afuate kile ambacho nitakachomwambia yeye. Nikawa nimemwambia mpaka nakufa.
Mpaka nakufa.
Nikawa nimemwambia kila kitu kikafanyika, kikaenda hivyo hivyo. Yeah.
Ikaenda hivyo hivyo.
Yeah.
Lakini kuchukua kama kusema kwamba tena tufanye kazi na watu fulani au kuchukua hiyo jambo la kusema kwamba yani kusema kwamba wanadharau yani.
Kwa wasanii wangu hawajaongea hilo, lakini mimi niongee ukweli kama ndugu zangu mabosi niliwapigia nikawaelezea, wakasema eti kama nyinyi mabosi mmepangilia hicho, unajua nyinyi ndio mabosi, mkiongea kitu hakuna na A wala B wala C.
Okay. Okay. Okay.
Tukawa tumeongea, tukawa tumemaliza, kila kitu kiliendeka vizuri, na ndio maana tuko hapa, na ndio maana umeona tuna wasanii mbalimbali.
Okay. Wasanii mbalimbali yani nimewazumu. Na pia ulivyoona attention ya kwamba Nyagomeni ipo kwenye location, hicho kitu kama wewe ulikichukuliaje ama uliona utofauti gani?
So Nyagomeni ni msanii kama mwingine, kama Wizi, kama Zu, kama Avre, kama Ratonzi, kama Eric Tokose.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tulichukulia poa, kwanza ni kitu cha kusupport kwa sababu alikuja kusupport, tumefurahia kama sisi mabosi, tumefurahia kwa sababu amejitoa.
Okay.
Sio kila msanii, tuko wangapi hapa?
Okay.
Wasanii wapo wengi kule kambini, lakini amejitolea, amekuja kusupport.
Okay.
Hiyo naweza nikasema nimpongeze na nishukuru kwa kujitolea. Yeah.
Okay, neno moja kwa ajili ya mashabiki wetu na pia mashabiki wako ambao wanategemea kupata kitu kikali soon.
So mashabiki nawapenda sana.
Okay.
Ili ngoma hili isipokuwa iti Mimi Juma Mboto wanitafute mimi. Lakini nasema hivi, hii ni it song imeenda hii. Na tena kwa mashabiki wa Kasaco wazidi kufuatilia Kasaco. Ni TV nzuri inawapenda wote. Na mashabiki After All Brand, soon kuna kitu kinakuja, tunawapenda After All Brand mpaka nakufa.
Mungu kwanza.
Mungu kwanza gacho.
Okay. Niseme kwamba big up sana, pia niseme asante kwa muda wako na Mungu akubariki. Ya ndugu mtazamaji wa Kasaco TV, tulikuwa tunapiga moja mbili tatu na boss kama boss. Usisahau ku like, comment na kusubscribe. Vile vile usisahau ulikuwa na mimi Ashanti Mama Brandi aka Mama Dogo Brandi. Nyuma ya kamera Kabai sana, napenda sana.
Kasaco TV, we make it happen.